Kuna nini wewe? Mbona unakuja unanikalia hapo? Unataka kunipiga au? Hamna. Mume wangu kasema nije hapa sebuleni kuna kikao. Anataka tuongee naye wote. Kwa hiyo ndo namsubiri. Kikao cha nini? Mimi mwenyewe sijui. Tumsubirie aje. Mume wangu karibu, tunakusubiria.
Asante mama. Shikamoo.
Marahaba mwanangu, habari za kazi? Umeshindaje leo?
Mama, za kazi ni nzuri tu.
Baba, nimesikia una kikao kidogo na familia. Kuna tatizo kwani mwanangu?
Niwe tu mkweli mama, tatizo lipo, tena tatizo kubwa sana. Ndio maana nimeita kikao, nataka tujadiliane shida ni nini.
Kuna tatizo gani mwanangu? Wewe ni mgonjwa? Niambie mwanangu. Kuna shida? Unaumwa?
Mama, niwe mkweli tu, tatizo linaonekana ni wewe. Wewe ndio tatizo kwenye nyumba yangu hapa, kwa sababu muda mwingi unalumbana na mke wangu. Nataka nijue shida ni nini.
Baba, mimi nalumbana na mke wako? Mwanangu, unaongea na mimi au? Ehe, na wewe unacheka nini?
Mama, kwani ugomvi? Mbona unakuwa mgomvi muda wote? Mbona unamgombeza mke wangu? Kuna nini? Yaani unashindwa hata kujizuia, mimi niko hapa kweli?
Mwanangu, huko unakoelekea sasa unaenda kunivunjia heshima. Mimi kila siku nakwambia huyu mwanamke huyu hakufai. Wewe umekaa unamng'ang'ania.
Mama, huyu ni mke wangu, siwezi kumwacha. Na lengo la kikao hiki ni ninataka muishi kwa amani. Kama mama utashindwa kuishi na mke wangu vizuri, inabidi urudi kijijini. Kwa kweli sitaweza kuvumilia kila siku malumbano na mke wangu. Mke wangu hana furaha kabisa, kutwa analia. Sipendi kabisa hii tabia.
Kwa taarifa yako mwanamke, humu ndani siwezi nikatoka. Hapa ndo nimeshafika. Nimepona sijapona, hapa siondoki mpaka kieleweke. Na wewe unasema eti niondoke? We ni mwanangu, nimekuzaa, huna cha kunifanya. Hapa nikiamua nakaa milele, siendi kokote. Mpuuzi mmoja wewe. Huyu mwanamke anakubabaisha nini huyu wewe? Asiambie ukweli.